Kinyume na wewe, tunaenda kumkanyaga. Nasema tunaenda kumkanyaga, ni kukanyaga kanyaga, tunaenda kukanyaga. Nasema tutawakanyaga waovu, nasema tunaenda kuwakanyaga waovu. Ninaona watu wakikanyaga waovu, yaani miguu yangu itatumika kukanyaga waovu, itatumika kuwakanyaga wachawi. Hii miguu yangu ikanyage wachawi, hii miguu yangu ikanyage waganga, hii miguu yangu ikanyage manabii wa uongo. Ninatangaza in the mighty name of Jesus. Hii wiki kazi yetu ni kukanyaga kanyaga, ni kukanyaga magonjwa, ni kukanyaga magonjwa kama presha, magonjwa kama sukari, magonjwa kama kansa. Ninasema ni kukanyaga. Anayenipata ukiwa hapa kanisani, tunakanyaga. Walio kwenye ofisi kanyaga, walio manyumbani unanitazama kwenye telecast hii, nasema tunakanyaga hii roho ya umaskini ambayo ilikuwa na babu yako, tunaikanyaga. Hii roho ya kutofanikiwa tunaikanyaga. Hii roho ya wazimu tunaikanyaga. Hii roho ya magonjwa ya miguu tunaikanyaga. Ninasema tunaikanyaga hii roho ya watoto kutosoma, kukataa shule, tunaikanyaga. Hii roho ya watoto kufeli shuleni tunaikanyaga. Hii roho ya watu kuolewa na kuachwa, kazi yetu leo tunakanyaga. Hii roho ya kanisa linaanza linafia katikati, tunakanyaga. Hii roho ya watu kufa mapema before their time, tunakanyaga. I came to declare tonight, any spirit ambayo inafanya kazi kwa ndoa yako, tukanyage kanyage. Tumia miguu yako na useme na kanyaga. Tumia miguu yako na useme na kanyaga. Tunakanyaga kila aina uchawi waliotuwekea, na tukiukanyaga tunaumaliza. Miguu yangu ikue kama pawa, ibebe nguvu isiyo ya kawaida. Tukikanyaga tunamaliza, tukikanyaga tuna crush. We are crushing, we are crushing. Ninaona watu walio na ufunuo wamesimama wakijua kukanyaga, hawezi kanyaga wakiwa wameketi. Watu walio na ufunuo wanakanyaga, watu walio na ufunuo wanakanyaga. Wengine wanakanyaga wakitembea tembea ni sawa, wengine wanakanyaga wakiomba ni sawa. Ziko roho umeziona kwa hii boma yenu, ziko roho umeziona kwa hiyo plota, ziko roho umeziona kwa hiyo familia. Kanyaga, kanyaga, kanyaga hiyo roho ambayo imesimama leo tunaikanyaga kwa jina la Yesu. Wakati unapoendelea kukanyaga, kuna roho nazo zinajiachilia, kuna roho nazo zinakimbia, kuna uchawi nao unaondoka kwa mwili wako. Unaona vile unatembea tembea huko unakanyaga kanyaga, ndipo unakanyaga visirani, ndipo unakanyaga mateso, ndipo unakanyaga mahangaiko, ndipo unakanyaga roho ya kukataliwa. Yani yote inamaanisha kukanyaga chini, inamaanisha umeweka chini ya miguu yako kila chochote ambacho kimekuwa kikijiinua. Unataka kutumikia Mungu lakini kinajiinua. Leo tunakanyaga. Unataka ufunge na kuomba, kinajiinua. Leo tunakanyaga. Yani unaishi na mume wako vizuri, mnaitana sweetheart, honey, baby, ghafla anabadilika, anakuita jina la mnyama kama kinaumbwa. Leo tunakanyaga. Yani kuna mtu alikuja akamchukua mume wako ama mke wako akitumia madawa. Leo tunakanyaga. Nani anaweza inua sauti yake kwa dakika moja aombe na aseme nakanyaga? Shauri ama Elia angechukua microphone, angeingia kwenye maombi ya moto kasana, akiomba na kusema nakanyaga, akiomba na kusema nakanyaga, akiomba na kusema nakanyaga, akiomba na kusema nakanyaga, akipaza sauti na kusema nakanyaga, akipiga akisema nakanyaga. Si microphone itumike basi, kanyaga, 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 si ukanyage.
Ni